Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi General Mabeyo, majenerali wengine mlioko hapa, mkuu wa kikosi hiki cha 95 KJ, wapiganaji wote, kwanza CDF pamoja na makamanda wote, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuweza kunikaribisha katika kikosi hiki cha 95 KJ. Napenda nikiri kwamba ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nilikuwa najua kikosi kipo, lakini kupiga kona ile ya barabara kuja mpaka hapa leo ndio mara ya kwanza, lakini huwa napita barabarani pale. Kwa hiyo nashukuru kwa kupata hii nafasi kufika hapa. Lakini napenda nishukuru sana Jeshi la Wananchi kwa kazi kubwa linazofanya katika kuliletea heshima nchi yetu ya Tanzania. Jeshi la Wananchi tangu lilipoanzishwa na kama linavyojulikana kwa jina lake ni Jeshi la Wananchi Tanzania, maana yake ni jeshi la wakulima, wafanyakazi, wafugaji na wavuvi pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa ujumla wake ndio jina la kuitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Wananchi wa Tanzania lina sifa kubwa. Lina sifa kubwa si kwa hapa tu Tanzania bali hata kimataifa. Jeshi letu limeshiriki katika misheni mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Lakini jeshi letu pia linaheshimika kwa nidhamu na uchapakazi wake na umaridadi wake katika kutekeleza majukumu yake. Kila sifa yoyote ambayo unaweza ukaitaja duniani, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeibeba. Nataka niwaambie kwa dhati kabisa, mimi kama Amiri Jeshi Mkuu najisikia raha sana na furaha kubwa ninapokuwa na wanajeshi kama ninyi. Kwa hiyo kila mara panapotokea ishu yoyote, inaposhindikana kwingine kote, solution ambayo huwa najua iliyobaki ni Jeshi la Wananchi. Nilitamani sana mimi kuwa jeshini. Sasa sifahamu, labda kwa sababu ya ufupi au nini, lakini nilitamani siku moja niwe jeshini. Na nakumbuka katika maisha yangu nikiwa jeshini kwenye jeshi la JKT Kompasa kwa kipindi cha mwaka mmoja, nilikuwa Makutopora JKT Kombania E, baadaye nikaenda Makuyuni, baadaye nikamalizia Mpwapwa. Katika kipindi chote kile cha mwaka mmoja, kama kuna mahali maisha niliyaona mazuri, ilikuwa ni katika kipindi hicho nikiwa jeshini. Kwa hiyo nataka kuwaeleza ndugu zangu makamanda wote, ninathamini sana kazi nzuri zinazofanywa na jeshi letu. Najua zipo changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukizishughulikia, na CDF amekuwa akinieleza kila mara. Zinazowezekana tumekuwa tukizitatua kwa uharaka, na zingine tumekuwa tukizitatua kulingana na hali halisi ya bajeti yetu. Mnafahamu jukumu la majeshi yetu lina majukumu wakati wa vita, Lakini lina majukumu pia wakati wa amani. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, jukumu la kwanza lilikuwa ni kutuletea uhuru. Na niseme tu wazi kwamba uhuru tumeupata na tumesaidia nchi zingine majirani zetu na hasa zilizo kusini mwa Afrika nazo kupata uhuru. Ni jeshi hili la wananchi limetumika kikamilifu katika kuhakikisha nchi zingine nazo zinapata uhuru. Sitaki kutaja historia yote ya majukumu mbalimbali ambalo jeshi letu limefanya, lakini ninachotaka kusema kwamba katika amani kwa sasa hivi tuna vita za kiuchumi, na vita za kiuchumi huhitaji kutumia bunduki au mzinga au kifaru, lakini ni vita ambayo inahitaji pia majeshi yetu katika kuipigana. Nilizungumza na CDF kuhusu swala hili la korosho. Ni kweli katika soko la dunia bei ya korosho imeshuka kidogo, lakini bei kama zilivyo bei zingine inaweza ikashuka leo, kesho ikapanda, au kesho ikashuka, kesho kutwa ikapanda na kadhalika. Na hiyo ndiyo business, na kama ilivyo mazao mengine duniani. Kwa mwaka huu bei ya korosho imeshuka kidogo, lakini mbali ya kushuka katika soko la dunia, nchi yetu tulikuwa tumeamua biashara hizi za mazao tuziachie private sector, kwa sababu uchumi wowote hauwezi ukajengwa na serikali tu, ni lazima ujengwe pia na private sector katika kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika biashara. Tuliwaachia nafasi private sector katika kununua zao la korosho. Kilichofanyika, wakawa wananunua kwa bei ya chini, bei ambayo haiwezi kukubalika kwa sisi viongozi tuliopewa dhamana na hao wananchi, lakini pia haiwezi kukubalika kwa wakulima wenyewe. Na ndiyo maana siku tulipokutana nao hao wadau, tukawaeleza kwa vyovyote vile bei ya korosho ni lazima inunuliwe kwa bei inayozidi 3,000 na kuendelea, na tukawa tumewapa muda maalum wa kuanza kutekeleza hayo katika minada yao. Waliokuwa wameomba wafanyabiashara kununua korosho, ninaambiwa walikuwa zaidi ya wafanyabiashara 37. Waliojitokeza walikuwa chini ya 15, 14, na kawa wananunua tani kidogo kidogo. Hii inadhihirisha kwamba walikuwa na kama ka mgomo ka baridi ka kutaka kuitikisa serikali. Mimi ni askari niliyoiva, na mara nyingi waliojaribu kunitingisa walitingisika wenyewe. Lakini nafahamu kuna jeshi la wananchi wa Tanzania ambao katika historia yao tangu lilipoanza halitingishiki wala halitegemei kutikisika wala kamwe halitatikisika katika maisha yote tangu jeshi lilianzishwa. Na ndiyo maana Hawa watu walipojaribu kutikisa katika masuala ya kiuchumi, jana nikawa nimemwagiza waziri mkuu awape siku 4 tu kuanzia hiyo jana alipokuwa akitangaza, leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu saa 10 iwe ni mwisho. Itakapofika hiyo Jumatatu saa 10, mfanyabiashara anayetaka kununua korosho au ameshaeleza anachukua tani ngapi, na au ikiwezekana au ameshashiriki kwenye mnada na kuanza kuzichukua. Hakuna mfanyabiashara yoyote wa korosho atakayeruhusiwa hata kama ni kwenda kununua kilo 50. Itakuwa ni marufuku, wakatafute kazi nyingine. Korosho zote tutazinunua kwa bei ya zaidi ya 3,000 na zitasombwa na majeshi yetu na tutazitafutia masoko sisi wenyewe serikali. Kama itabidi kuongea na marais wa nchi zinazohusika kununua korosho, nitaongea nao. Pesa zote za kununua korosho zaidi ya tani 200, tani 200,000 zipo. Zote zipo na tumeziweka standby. Nilitaka nije nicheki magari. Nilivyoyaona tu haya magari hapa, nikaangalia magari mengine yako kule, nilikuwa na cheki, nilikuwa natumia mbinu za medani, nikaona kazi imekamilika. Na mimi ninachotaka, sihitaji magari ya wafanyabiashara wengine yakasombe, walipwe hela, wanunue mafuta, wapate posho. Nataka wanajeshi wangu ndio wapate hayo malipo. Na ndio maana CDF nimekuja hapa, nimeshukuru sana, nimeona magari yapo na ninaona madereva wamekaa standby kule mbele, maana yake wako tayari kwa ajili ya kazi. Na mimi najua jeshi letu ni waaminifu wazuri. Itakapofika ile Jumatatu saa 10 tutaangalia respond ya hawa wafanyabiashara wa korosho, na wala hatuwatishi. Ikishapita hilo deadline, tutaanza operation korosho. Nimelipa na hilo jina, sifahamu kama mtalipenda sana. Tutafanya kazi ya operation korosho. Yale magari yaliyopo hapa mmesema yako 75 na mengine yameshatangulia kule Mtwara na Lindi, na mengine yako ndani ya Dar es Salaam, yatafanya operation. Kwenye magodown yaliyoko Mtwara mpaka leo inavyozungumza, kwa taarifa nilizonazo, yana tani 77 za korosho. Hapa Dar es Salaam kuna godown la wizara husika lenye kuweza kubeba mpaka tani 90. Bado sijaweka magodown ya jeshi la wananchi. Tutakapoanza operation ambayo mtajipanga ninyi wenyewe, magodown yote yaliyoko Mtwara na Lindi ambayo ni ya wizara, siku mtakapoanza operation, kila godown ambalo mtaweka korosho zenu lazima pawe na military polisi amekaa pale na kulinda. Maana yake siku hiyo hilo godown linakuwa chini yenu. Wale wengine watakao kuwa huko wanahusika na magodown watakuwa wasaidizi wenu. Kila korosho itakayokuwa inaingia mle ijulikane ni kilo ngapi, ni tani ngapi. Zipo korosho ambazo zitaanza kubanguliwa kule kule Mtwara na Lindi, lakini zipo zingine zitakazoletwa moja kwa moja mpaka kwenye magodown ya huku Dar es Salaam. Nimeamua katika shughuli hii mtashirikiana na bodi ya pembejeo ya mazao mchanganyiko ambayo iko pale kwa mujibu wa sheria, sio bodi ya korosho. Nimesema bodi ya mazao mchanganyiko ya pembejeo, nafikiri mazao mchanganyiko. Pale tutakuwa tuna coordinate kwa ujumla kwa fedha na mahitaji, lakini operation na logistics zote zitapangwa na Jeshi la Wananchi. Monitoring na security ya korosho itakayokuwa inasombwa yote itakuwa chini ya majenerali mtakaokuwa mmejipanga ninyi. Ninaamini kwa shughuli hii na jinsi ninavyoliamini jeshi langu, wananchi wa maeneo ambao ni wakulima wa korosho, na bahati nzuri mwaka huu korosho si nyingi itakayozalishwa, mtaweza kutekeleza kwa kipindi kifupi na kuimaliza korosho yote na wananchi kuweza kupata fedha zao. Niseme tu kwamba hii kazi ni nyepesi sana kwa Jeshi la Wananchi. Ni mategemeo yangu itamalizika kwa haraka. Na katika mipango hii ambayo mmeipanga, kwa siku mnabeba tani 2000, na ile ni kwa assumption kwamba tani zote zinaletwa Dar es Salaam. Lakini kama korosho zingine zitakuwa zinatoka kwa wakulima zinapelekwa kwenye magodown, zitasombwa kwa muda mfupi sana. Kwa siku mnaweza mkasomba hata tani 10,000. Ina depend distance, kwa sababu inaweza ikapelekwa kwenye magodown yaliyo karibu, halafu baadaye logistics za kuleta Dar es Salaam au kupeleka Mtwara bandarini zikafanyika. Kwa hiyo CDF na makamanda wote nimewapa hili jukumu lingine kwa kuamini kwamba mtalitekeleza kwa ukamilifu na kwa uadilifu mkubwa na kwa uzalendo mkubwa, kwa kutanguliza masilahi makubwa ya taifa letu. Korosho ni zetu, wakulima ni wetu, na Tanzania ni yetu. Wakulima hawa hawawezi kamwe wakanyanyaswa na wafanyabiashara wachache wenye nia ya kuwadhulumu rasilimali zao kwa kisingizio cha bei kushuka. Na bahati nzuri nimeshazungumza na baadhi ya nchi, na bahati nzuri korosho nyingi huwa zinauzwa China. Inawezekana kwenye mwezi wa 12 hata bei ya korosho itapanda. Lakini korosho ipande, korosho ishuke, sisi tunainunua kwa bei inayozidi 3,000 kwa kilo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima wa zao la korosho Mtwara, Lindi, Pwani, Tanga na maeneo mengine, serikali walioiweka madarakani kamwe haiwezi ikawaacha. Uwezo wa kununua korosho tunao, fedha za kununua korosho zipo, wanajeshi wa kusomba korosho wapo, wananchi wa kubangua wapo, na Mungu wetu naye yupo. Kwa hiyo CDF na makamanda wote niwatakie kazi njema, lakini sijatoa amri ya kuanza. Ninyi mkae standby kwa kupanga logistics zote.
Baada ya saa 10 Jumatatu nitatoa maagizo kama ni kwenda kwenye operation au kutokwenda kwenye operation. Niwatakie kazi njema na mafanikio mema, na Mungu awasaidie sana katika kazi hii nzuri. Ninajua tutafanikiwa. Mtakumbuka nchi yetu ilikuwa na viwanda vya kubangua korosho, vingi viliuzwa, na walioviua ni hawa hawa ambao wanajifanya leo wanunuzi. Lakini tumejifunza, wametupa akili mapema, wamechelewa. Tutafika na korosho zetu tutaziuza mahali popote, na msimamo huu utaendelea pia katika mazao mengine kwa wale watakaokuwa wanataka kuchezea na kuwaumiza wakulima wetu. CDF na ndugu makamanda, nimefurahi sana sana kuona magari yapo, na hii imenipa fundisho lingine pia kwamba jeshi la wananchi linahitaji magari mengine mengi zaidi kwa ajili ya vita hii ya kiuchumi. Ni lazima tujipange kikamilifu, na inawezekana sasa katika siku za usoni jeshi la wananchi kupitia JKT tuanze kufikiria kuwa na kiwanda pia kikubwa cha kubangua korosho, hata kama ni kwa kutoa mtaji kutoka ndani ya serikali, ili vijana wetu waendelee kupata ajira hapa. Hata kuuza korosho ghafi nje ya nchi ni utumwa wa aina yake, kwa sababu nchi yetu inatumika kama soko la kutengeneza mali ghafi, inakuwa inatumika sisi kama vibarua. Badala ya kuwa na korosho tuzibangue sisi wenyewe, tuwauzie the final product, na ile inasaidia kutengeneza ajira ya vijana wetu katika viwanda ambavyo vitakuwa ni vya korosho. Na korosho iliyobanguliwa inauzwa kwa bei ya juu zaidi kuliko korosho ghafi. Mimi nafikiri tuendelee kujipanga kama sisi wa Tanzania katika lengo la kuitengeneza Tanzania mpya. Mheshimiwa CDF na makamanda wote, mimi nawashukuru sana. Nashukuru sana kikosi hiki cha 95 KJ. Nawashukuru kwa makaribisho yenu. Asanteni sana. Mungu libariki jeshi la wananchi wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki pia operation ya korosho. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais.
Gasi ujambo. Wewe umeendesha kwa muda gani? Miaka 20. Nyumbani Musoma? Morogoro. Ah. Kaguru au Mruguru?
Jambo Safari. Gari lako liko wapi? Hili hapa. Hongera sana. Umeendesha kwa muda gani?
Ni muda mrefu sana, zaidi ya miaka
Miaka 15. Nimefurahi kukuona unaliendesha gari.